Shughulika na yako, napenda za kwangu, we shughulika na kwako.
Haya, haya.
Mimi sipangwi.
Haya, Bamba oye! Mambo, muko ngangari ngangari kinoma, muko tayari na Raila Amolo Odinga? Hebu turudie, tuko tayari na Raila Amolo Odinga. Bas, mimi nataka niseme machache. Jambo la kwanza nataka niseme, sisi watu wa pwani ni wawekezaji muhimu sana katika siasa ya Raila Amolo Odinga. Tuko pamoja mpaka hapo? Mchango wetu kwa muda mrefu ndio umehakikisha Raila Odinga yuko pale yuko, si kweli? Kweli si kweli? Raila Odinga amesimama na watu wa pwani na watu wa pwani wamesimama na Raila Odinga kwa miaka nenda miaka rudi, sivyo? Mimi nataka niwakumbushe ndugu zangu wote wa pwani, yoyote anayekuja hapa leo awaambie mufikirie tofauti, hana imani na sisi huyo. Haiwezekani kwamba mti umeupanda, mti umeupalilia, mti umeutia maji, umeuchunga, ushakuwa mti mkubwa, badala kuvuna mtu akwambia uache, utaweza kweli? Yawezekana? Mimi najua kama kuna muda Raila Odinga amekaribia urais hivi na uona ni muda huu. Sasa wewe unatambia tumwache Raila kweli? Wewe una akili kweli? Yaani sisi tujenge mtu wetu, tuwekeze kwa mtu wetu, tuweke rasilimali kwa mtu wetu, kwa hali na mali. Enda kutoboa watuambie tumwache? Yawezekana hiyo kweli? Alafu tupeleke kwa mtu ambaye hana mbele wala nyuma, yawezekana? Mimi nauliza Bamba hii, shida zimeanza leo? Shida zimeanza zamani, sivyo? Mimi nashangaa kuna watu hii Kilifi wanakuja hapa wanaambia wana Kilifi ama wana Pwani, wende wamuunge mkono William Ruto. William Ruto amekuwa naibu wa rais kwa miaka 9, mwaka wa 10 huu, sivyo? Miaka mingapi? Mlimuona hapa? Hakuja hata siku moja. Sasa yuaja, na akija aja na wilbaro. Mambo namna gani bana? Hakuja mwaka wa 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, waja Bamba tena, ukija waja na wilbaro, kwenda zako wewe. Akwende, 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 akwende. Mimi nataka niwaambie wanapwani, safari hii urais tunaupeleka Nyanza, sivyo? Safari hii urais tunaupeleka wapi? Nyanza, kwa Raila Amolo Odinga. Mwaka ingine wakitoka Nyanza waje kwetu Pwani. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Nyie hamtaki urais? Si mwautaka? Si iko siku mtautaka? Nataka niwaambie njia ya kipekee ya kueleweka, ya kufahamika ni Raila Amolo Odinga achukue urais, anyoroshe njia, aweke njia nywee, ndio sisi wengine siku za usoni tuwe nafasi ya kuongoza nchi hii, sivyo? Leo kuna mtu anakuja hapa anawaambia hizi ndoto zetu zote tuziwache, tumpatie mtu ambaye hana nia na sisi, hana uzuri na sisi, hana upendo na sisi, hatujui, hatutambui, ni msimu wa kupita, tutakubali hayo? Mimi nawaambia, mimi najua umaskini ambayo umekithiri huku kwetu, na njia moja ya kupigana na umaskini ni Raila Amolo Odinga ingie kwenye kiti, na akiingia kwenye kiti aanze kufanya miradi yale ambayo amesema atafanya. Moja la muhimu kabisa ni watu wetu wanyonge, kila mtu apawe 6,000 kila mwezi, aangalie familia yake.
Na nyinyi mnajua mimi niko na mlango bila kifunguo kwa Raila Odinga, mnajua hiyo? Naingia nyumbani kwa mapana na marefu. Akishaingia na mimi naingia Ikulu. Namwambia mzee, tulikuwa Ganze, watu walikuwa hawana maji, hawana barabara, hawana shule, umaskini umekithiri, ukulima umeharibika, sivyo? Tutarudi wapi? Bamba, kurekebisha maisha ya mtu. Mimi I can assure you, Raila Odinga akiwa rais, kwa hakika umaskini wa watu wa pwani utaanza kuisha. Tumekubaliana hapo? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tutaharibu kielelezo chetu wenyewe. Kuna mtu amemjenga Raila Odinga kuliko sisi? Yuko? Kuna mtu yoyote amesimama na Raila kuliko jimbo hili? Sasa leo mtu mmoja kuambia hiyo yote umefanya uitupilie mbali, yawezekana kweli? Wale ambao wakubaliana na mimi tuoneshane mkono namna hii kama safari hii. Na mimi nataka musiwe waoga. Watu wa Wilbaro wakiongozwa na Mr. Promise wakikuja hapa muwaulize mulikuwa wapi. You cannot come 10 years after you've been in office to fool us by giving us wheelbarrows. We will not accept, my friend. Sivyo? Tutakataa. Tutafanya nini? Tutakataa. Hawajasikia. Tutafanya nini? Tutakataa. Na yoyote mwenye roho safi na wa pwani, mwenye mapenzi na wa pwani, hii ndiyo njia ya kufata. Mimi sina haja kusema historia ya Raila Odinga, nyinyi yote mnaijua. Lakini hata siasa za historia, viongozi wetu wengi wao ambaye walienda mbele ya haki wamesimama na familia ya Raila Amolo Odinga. Hamujui hayo? Kuanzia marehemu Ronald Ngala, wakaja paka very recently Karisa Maitha, wote walisimama na Raila Amolo Odinga. Pale walipo wanatuangalia, tutakuwa werevu ama tutakuwa werevu ama tutakuwa nini? Na mimi najua sisi ni werevu. Hakuna mtu mwerevu hapa kwetu kama sisi. Ukweli twauona na urongo twaujua, sivyo? So mimi nataka kwa heshima na tahadhima niwaombe wanaganze, musisikize fitina. Musisikize nini? Fitina. Tuendelee safari ambayo tumeianza miaka ya zamani. Tuhakikishe safari hii kura zikihesabiwa asubuhi mpaka jioni ni Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niwaambie, mimi na baba hapa, hawa watu wengine hata wana story. Hawa wakiamka asubuhi wakienda kituoni, zama hizo walikuwa wanaimba tu Bena malachungwa mino, beni chungwa, beni chungwa. Urongo kweli? Urongo kweli? Ukiingia kituo unasema nini? Beni chungwa mino, sivyo? Safari tuko Azimio, sivyo? Tuko wapi? Azimio. Lakini hii ndiyo bedrock ya chama cha ODM. Tumekubaliana hapo? Tutembea pamoja? Tumekubaliana? Wale ya nyuma kule tumekubaliana. Kura ya safari ni ya nani? Kura ni ya nani? Baba hajasikia bana. Kura ni ya nani? Kura ni ya nani? Kura ni ya nani? Na ya baadaye ni ya nani? Baada ya baba. Baada ya baba ni nani? Baada ya baba ni nani? Si tujipange. Sasa wale wa vijana mlioko nyuma, we pia huko, ngoja mzee asafishe njia. Hata wewe Masai huko. You see, this is the dream ambaye watu sasa wameanza kuota watakuwa marais kwa sababu baba atasafisha nini? Njia. Si tumekubaliana hapo? Tumekubaliana. Sasa baba juzi mlimwona kwa video akiimba nyimbo lero lero ni lero. Mmemuona? Sasa wale vijana walioko karibu kule mbali na huku, nataka tusonge karibu kabla baba aseme, nyimbo ipigwe, tule ngoma naye, sivyo? Si namna hiyo? Wale walioko mbali wasonge karibu, DJ piga lero lero ni le, namna hiyo. Njoni karibu tu, njoni. Njoni karibu mule ngoma na baba hapa. Mheshimiwa baba, karibu ule ngoma na watu wetu.